Naamka asubuhi, wewe ni mwema, ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu mwenye nguvu na uweza, ni Mungu mwenye mamlaka na mema. Asante Bwana kwa ajili ya mchana huu Bwana, tunapoenda kulitazama neno lako Bwana, kwa ajili ya mchana huu Bwana, tunapoenda kulitazama neno lako, tunaenda kushiriki mezani pako.
Ambalo ni chakula cha roho zetu. Baba, ambalo ni chakula cha roho zetu.
Tunaomba Bwana, sema nasi, sema nami kwanza Bwana, nifundishe Bwana, sema nami kwanza Bwana, nifundishe Bwana, kanisa lako.
Baba, tunaenda kushiriki mezani pako. Tunaomba Bwana, sema nasi, nitulishe siri zako, nifundishe Bwana, nitulishe siri zako.
Asante Mungu kwa sababu ni mwema.
Ndipo Mungu utasema na kanisa lako.
Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu.
Asante Mungu kwa sababu ni mwema.
Asante Mungu kwa sababu utaenda kuonekana na kutenda sawa sawa na mapenzi yako Baba, ninakushukuru nikiomba na kuamini.
Asante Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu utaenda kuonekana na kutenda sawa sawa na mapenzi yako Baba, ninakushukuru nikiomba na kuamini.
Amen. Tenda kujifunza.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema imani.
Tenda kujifunza imani.
Kichwa cha somo kinasema imani inayohitajika, imani inayohitajika, imani inayohitajika imani inayohitajika
Inayohitajika, inayohitajika, imani inayohitajika, imani inayohitajika ya kubadilisha, falme ya kubadilisha, imani ya kubadilisha, falme na ya kubadilisha falme na mamlaka.
imani inayohitajika imani inayohitajika mamlaka. Naomba wasomaji wangu muwe jirani, sehemu zingine mtanisaidia kusoma, taenda nalo,
Naomba wasomaji wangu muwe jirani, sehemu zingine mtanisaidia kusoma, taenda nalo.
Mtafika saa ngapi pale katibu mkuu?
Muda ufike saa ngapi?
Mtafika saa ngapi pale katibu mkuu?
Muda ufike saa ngapi? Amina. Haya, amina.
Nimeshaandika eh? Imani inayohitajika, imani inayohitajika na mamlaka.
Haya, nimeshaandika ya kubadilisha falme ya kubadilisha falme na mamlaka.
Haleluya. Tenda kusoma Danieli 3 anza mstari wa 14, soma kwa soma kama mwandishi wa habari naye anavyosoma nani redioni au mwandishi wa habari naye anavyosoma nani redioni au kwenye TV.
Haleluya. Tenda kusoma Danieli 3, anza mstari wa 14, soma kwa soma kama mwandishi Danieli 3:14 hadi 29. Danieli 3:14 hadi 29.
Nisomee kwa mbio mbio. Jamani, nimesema mnisomee, naona wote mnaandika.
Nisomee kwa mbio mbio.
Jamani, nimesema mnisomee, naona wote mnaandika.
Danieli 3:14 mpaka 29.
Danieli 3:14 mpaka 29.
Amina. Amina.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira. Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu na waletwe hao. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme. Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, kwa nini makusudi Mungu wangu wala hata kusujudia sanamu ya Mungu wangu wala kusujudia sanamu? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti yangu, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti yangu, kanda na namna zote za ngoma, santuri na namna zote za ngoma, na vema sanamu iliyosimamisha vema, bali msiposujudia mtatupwa. Vema, bali ndiyo katika tanuru iwakayo moto, naye hiyo katika tanuru iwakayo moto, naye ni nani? Naye ni nani yule atakayewaokoa? Naye ni nani yule atakayewaokoa? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu haja ya mfalme. Nebukadneza, hamna kama ni haja Mungu wetu tunayemtumikia aweza kama ni hivyo ile tukamtumikia naye atatuokoa na ile wako, naye atatuokoa na mkono wako, bali kama si hivyo ujue mfalme ya kuwa bali kama si hivyo ujue mfalme ya kuwa sisi yako wala kusujudia hiyo sanamu ya ghadhabu yako wala kusujudia Nebukadneza akajaa ghadhabu. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu ya Shadraka na Meshaki na Abednego, basi akatoa amri ya Shadraka na Meshaki na Abednego, basi akatoa mara saba kuliko desturi moto yake ya kutiwa, mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake ile tanuru Shadraka na Meshaki na Abednego, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao, basi zao na kanzu zao, mavazi yao, suruali zao na kanzu zao na nguo zao, mavazi yao inawaka katikati ya kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile moto ilikuwa ina moto sana, ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego, wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki wakaanguka, na watu hao watatu hali wamefungwa katikati ya tanuru, hali wamefungwa katikati ya tanuru, akainuka kwa haraka, Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia watu watatu wake, je, katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli. Nao wakajibu akasema, tazama, mimi naona ya Hali hawana lala kwa sura yake yule wa nne, hali hawana lala kwa sura yake yule wa nne. Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru, Nebukadneza akaukaribia moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na akanena akasema, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje ule moto. Watumishi wa Mungu aliye juu wakatoka katika ule moto, na maamiri na malaika na maliwali na mawaziri na maamiri na malaika na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja.
Hiyo 26. Amina. Hiyo 26.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema imani inayohitajika kubadilisha falme na imani inayohitajika kubadilisha falme na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema na mamlaka. Tunaona kwamba wakati ule wana wa Israeli wamechukuliwa uhamishoni.
Na mamlaka. Tunaona kwamba wakati ule wana wa Israeli wamechukuliwa uhamisho, walikuwemo katika ule uhamisho, walikuwemo katika ule uhamisho.
Tunaona kwamba vijana hawa, tunaona kwamba vijana hawa walipofika mahali pale, kwa sababu wale watu walijua ya kwamba wana wa Israeli wanamwabudu nani?
Walipofika mahali pale, kwa sababu wale watu walijua ya kwamba wana wa Israeli wanamwabudu nani?
Mungu aliye hai. Kwa hiyo kukatokea visa kwamba ni lazima tufanye mbinu ili ya kwamba tupoteze nini?
Mungu aliye hai. Kwa hiyo kukatokea visa kwamba ni lazima tufanye mbinu ili ya kwamba tupoteze nini?
Imani yao. Lakini vijana hawa kwa sababu walikuwa ni vijana wa imani, vijana waliomtumaini Mungu, vijana waliomtumikia Mungu, basi vikafanyika visa kwamba mfalme asimamishe nini?
Imani yao. Lakini vijana hao waliomtumaini Mungu, vijana waliomtumikia Mungu, basi vikafanyika vijana waliomtumikia Mungu, basi vikafanyika visa kwamba mfalme asimamishe nini?
Sanamu, ili waweze kufanya nini? Kuiabudu sanamu, ili waweze kufanya nini?
Lakini Meshaki, Shadraka na Abednego wakasema, lakini Meshaki, Shadraka na Abednego wakasema hatutaabudu vitu vyao, wakasema hapana, yupo Mungu anayefanya nini?
Kuiabudu. Hatutaabudu. Walipopiga vitu vyao, walipofanya vitu vyao, walipopiga vitu vyao, walipofanya vitu vyao, yupo Mungu anaishi, yupo Mungu anayefanya nini?
Wakasema hapana, hawakuweza kuabudu, hawakuweza kusujudu, hawakuweza kuabudu, hawakuweza kusujudu, kwa sababu walikuwa na imani ambayo walimwamini Mungu, ambayo inaweza kubadilisha nini?
Yupo Mungu anaishi, kwa sababu walikuwa na imani ambayo walimwamini Mungu, ambayo inaweza kubadilisha nini? Kubadilisha falme na mamlaka. Vijana hawa walipoonekana kwamba hawasujudu, wale walipoonekana kwamba hawasujudu, wale wengine wakamwambia ya kwamba, wakaenda kwa mfalme kuamuru, inapopigwa panda wao hawasujudu, inapopigwa panda wao hawasujudu.
Kubadilisha falme na mamlaka. Vijana hawa wengine wakamwambia ya kwamba, wakaenda kwa mfalme kumwambia vijana hawa wafanye nini? Hawasujudu ile sanamu. Vijana hawa wafanye nini? Hawasujudu ile sanamu. Mfalme akawaita, alipowaita akamwambia mfalme, hatutasujudu, kwa sababu walikuwa wana hatutasujudu, kwa sababu walikuwa wana imani, wameamini ya kwamba Mungu atafanya nini?
Mfalme akawaita kwa sababu walikuwa wana imani, wameamini ya kwamba, Mungu waliyemwamini na Yesu ambaye yupo anaishi waliyemwamini na Yesu ambaye yupo anaishi atafanya nini?
Anaweza kubadilisha falme na mamlaka.
Anaweza kubadilisha falme na mamlaka.
Vijana walisimama kwa imani Vijana mashujaa, hebu fikiria, unaambiwa kwamba usiabudu, unaambiwa kwamba usiabudu, ukiabudu utatupwa katika tanuru la moto.
Vijana walisimama kwa imani. Vijana mashujaa, hebu fikiria, ukiabudu utatupwa katika tanuru la moto. Hebu fikiria hivi hapa, ukiambiwa kwamba usiabudu unaenda kutupwa baharini.
Hebu fikiria, utaabudu?
Hivi hapa ukiambiwa kwamba usiabudu unaenda kutupwa baharini, utaabudu?
Tumeweka kila Mkristo tuabudu, tunaenda kumtupa baharini kwetu, tunamchukua na meli tunamtupa, tunaenda kumtupa baharini kwetu, tunamchukua na meli tunamtupa, au boti tunamtupa katikati ya kilindi cha bahari.
Tumeweka kila Mkristo au boti, tunamtupa katikati ya kilindi cha bahari. Jamani, tutaabudu? Je, tutaabudu?
Jamani, tutaabudu?
Kanisa, naomba mniangalie.
Je, tutaabudu?
Tutaabudu?
Nahubiri sawa, huyu brother sawa, tutaabudu kweli?
Kanisa, naomba mniangalie. Tutaabudu? Nahubiri sawa, huyu brother.
Tutajificha vyumbani kweli wapendwa?
Sawa? Tutaabudu kweli?
Hata kazi zetu tutajificha vyumbani kweli wapendwa?
Tutajifanya tutazisahau. Hata watoto tutafanya nini?
Hata kazi zetu tunazifanya tutazisahau.
Pengine tutakimbia, tutawasahau.
Hata watoto wetu tutafanya nini?
Lakini leo tunaona kwamba hawa kina Meshaki wanasema hawa kina Meshaki wanasema mfalme hatutaabudu.
Pengine tutakimbia, tutawasahau. Lakini leo tunaona kwamba hawa kina Meshaki wanamwambia kwa mamlaka za Yesu Kristo, wamevaa uweza, wana imani, wanaamini ya kwamba Mungu ni hai, Mungu anaishi.
Wanamwambia kwa mamlaka za Yesu Kristo, wamevaa uweza, wana imani, wanaamini ya kwamba Mungu ni hai, Mungu anaishi.
Lakini sasa tunaona ya kwamba mfalme anawatishia.
Lakini sasa tunaona ya kwamba mfalme anawatishia.
Sawa, anasema kama hamkuwa tayari, fanyeni nini?
Sawa? Anasema kama mtakaposikia panda na nini na nini, fanyeni nini?
Hamkuwa tayari, naomba msujudu muabudu.
Mtakaposikia panda na nini na nini, fanyeni nini?
Wanasema mfalme la, muabudu.
Anapatwa hasira, anasema chocheeni ile tanuru kupita kawaida.
Wanasema mfalme la, anapatwa hasira, anasema chocheeni ile tanuru kupita kawaida, ile tanuru kupita kawaida, wanawachukua ile tanuru kupita kawaida, wanawambia kamateni hao, fungeni, alafu watupeni katika moto.
Wanachukua wanachochea wanachukua ile tanuru, makomando wanachukua, makomando, makomando wanawambia kamateni hao, fungeni, alafu watupeni katika moto.
Wale makomando ambao waliwashika kina Meshaki, Shadraka na Abednego, wanapowatupa wale vijana kwenye moto, wao walifanya nini?
Wale makomando ambao waliwashika kina Meshaki, Shadraka na Abednego, wanapowatupa wale vijana kwenye moto, wao walifanya nini?
Walilambwa na moto. Niambie, uko tayari?
Walilambwa na moto.
Najua muda mwingine tunasoma, tunaimba nyimbo, tunaona kama kawaida, si kawaida, ni kitu kilichotendeka kwa wenye imani, inayoweza kubadilisha nini?
Niambie, uko tayari? Najua muda mwingine tunasoma, tunaimba nyimbo, tunaona kama kawaida, si kawaida, ni kitu kilichotendeka kwa wenye imani, inayoweza kubadilisha nini?
Inayoweza kubadilisha falme na mamlaka, Vijana hawa wamesimama upande wa Mungu.
Inayoweza kubadilisha falme na mamlaka.
Vijana hawa wanawaambia wanachukuliwa, na baada ya kutupwa mfalme anaangalia, anaona haleluya, nini?
Vijana hawa wamesimama upande wa Mungu. Vijana hawa wanawaambia wanachukuliwa, na baada ya kutupwa mfalme anaangalia, anaona haleluya, nini?
Wanadunda ndani ya moto, wanatembea, nguo zao hazijaguswa na moto, na mtu wa nne, mtu wa nne yuko wapi?
Wanadunda ndani ya moto, wanatembea, nguo zao hazijaguswa na moto, na mtu wa nne, mtu wao walimwamini Mungu na waliamini ya kwamba mtu wa nne yupo, na waliamini ya kwamba mtu wa nne yupo katikati yao.
Yuko katikati yao, kwa sababu wa nne yuko wapi? Yuko katikati yao, kwa sababu wao walimwamini Mungu na waliamini ya kwamba mtu wa nne yupo katikati yao, alikuwa katikati yao, lakini mfalme hakuona, na wale watu hawakuona yule mtu mfalme hakuona, na wale watu hawakuona
Walikuwa katikati yao, lakini katikati yao alikuwa katikati yao, lakini yule wa nne, na wale watu hawakuona yule mtu wa Yesu Kristo alishuka kwa sababu hawa vijana walikuwa wapo na ile nguvu na imani ile ya kufanya nini?
Walikuwa wanaamini kwamba Yesu na Mungu wanaamini kwamba Yesu na Mungu wapo na ile nguvu na imani ile ya kufanya nini?
Ya kuweza kubadilisha ya kuweza kubadilisha falme, kwa sababu
Lakini kama wangesema, wanasema tutapigwa wanasema tutatupwa gerezani, tutatupwa kwenye moto, hakuna pa kujificha, tunaweza tukaenda kule vyumbani tunaweza.
tutapigwa bakora, wanasema tutapigwa bakora, tutatupwa gerezani, tutatupwa kwenye moto, basi hakuna pa kujificha.
Tunaweza.
Kwa nini Meshaki na Abednego?
Tukaenda kule vyumbani kwa Meshaki kujificha, tunaweza. Kwa nini Meshaki na Abednego?
Walimjua Mungu aliye hai, na imani ambayo inahitajika sasa hivi ni imani ya kubadilisha falme na mamlaka, ni imani ya kubadilisha falme na mamlaka.
Meshaki walimjua Mungu aliye hai, na imani ambayo inahitajika sasa hivi ni haiwezekani mpendwa, kama utakuwa na hofu juu ya kumwabudu Mungu wako, kama utakosa nafasi ya kuabudu Mungu wako, kama utakosa nafasi ya kufanya ibada, ukiwa na hofu, umepoteza imani.
Haiwezekani mpendwa, kama utakuwa na hofu juu ya kumwabudu Mungu wako, kama utakosa nafasi ya kuabudu Mungu wako, kama utakosa nafasi ya kufanya ibada ukiwa na hofu, ukiwa umepoteza imani, ni sharti kanisa lirudi, ni sharti mimi nirudi kwenye imani ambayo inaweza kubadilisha.
Ni sharti kanisa lirudi, ni sharti mimi nirudi kwenye imani ambayo inaweza kubadilisha falme na mamlaka,
Wakati huu wa moto wa uamsho ndio ambao tunahitaji ya kwamba tukasimame, kama ni moto wa uamsho, ya kwamba tukasimame kama ni moto wa uamsho, mtu wakati wa uamsho sharti mtu afe.
falme na mamlaka. Wakati huu wa moto wa uamsho ndio ambao tunahitaji ya kwamba wengine wafe. Haleluya. Sharti wengine wafe. Haleluya. Sharti mtu kama hajafa mtu, uamsho utafanya nini?
Wakati wa uamsho sharti mtu afe. Kama hajafa mtu, uamsho utafanya nini?
Hautatokea mpendwa. Acha kusema hautatokea mpendwa.
Miaka 13 ya moto wa uamsho, na huku ni moto wa baridi.
Acha kusema miaka 13 ya moto wa uamsho na huku ni moto wa baridi.
Sema miaka 13 ya moto wa uamsho.
Sema miaka 13 ya moto wa uamsho, na nikuona ukiwa moto, acha kuwa baridi, acha kuwa maji yaliyo baridi, uwe moto unaowaka, ndipo utamke miaka 13 ya moto, ndipo utamke miaka 13 ya moto wa uamsho.
Sema miaka 13 katika uamsho wa uamsho, nikikuona ukiwa katika moto wa uamsho, na nikikuona ukiwa maji yaliyo baridi, acha kuwa baridi, acha kuwa maji yaliyo baridi, uwe moto unaowaka, ndipo Hatungelala wapendwa, hatungelala kama tunajua ni miaka 13 ya nini.
Hatungelala wapendwa,
Hatungelala kama tunajua ni miaka 13 ya nini.
hatungelala,
Tungelia hapa, tungemtafuta Mungu, tungekesha siku zote, tungemtafuta Mungu, tungekesha siku zote, wangeingia vijana, wangetoka, wangetoka kina mama, wangetoka, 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 wangeingia wanaume, wangetoka, lingeingia kanisa limetoka siku zote.
hatungelala, tungelia hapa, wangeingia vijana wangetoka, wangeingia kina mama wangetoka, wangeingia wangeingia, wangeingia wanaume, wangeingia, lingeingia kanisa limetoka, siku zote, lingeingia kanisa limetoka Lakini ukisema ni siku ya kumtafuta Bwana, lakini ukisema ni siku ya kumtafuta Bwana, ni siku ya kumtafuta Bwana, kwaya ukisema ni siku ya kumtafuta Bwana, kwaya wanakuja watu, WWK wanakuja juu.
Wanaume wanakuja wawili, ukisema wanaume wanakuja wawili, wanakuja wawili. Ukisema ni siku ya kumtafuta Bwana, ukisema ni siku ya kumtafuta Bwana, kama Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego, wangetembea hapa, wangesema ya kwamba sasa ngoja tufanye nini?
Sasa nikuulize, WWK wanakuja juu. Sasa nikuulize kama Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego wangesembea hapa, wangesema ya kwamba sasa ngoja tufanye nini?
Ngoja tukajifiche, tuabudu kwa kufichama.
Ngoja tukajifiche.
Hawakufichama, waliweza kufichama, hawakufichama, waliweza kuamini ya kwamba ipo imani ya Yesu Kristo pamoja na Mungu ambayo inaweza kubadilisha nini?
Waliweza kuamini ya kwamba ipo imani ya Yesu Kristo pamoja na Mungu ambayo inaweza kubadilisha nini? Falme ile iliyokuwa mbele yao na mamlaka iliyokuwa imesimama mbele yao na mamlaka iliyokuwa imesimama mbele yao.
Falme iliyokuwa imesimama mbele yao. Amina. Amina.
Anasema ya kwamba,
Kisha Nebukadreza
kisha ya kwamba akaukaribia mdomo wa ile tanuru, akaukaribia mdomo wa ile tanuru, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki, akanena akasema, watumishi wa Mungu aliye na Abednego, watumishi wa Mungu aliye, watumishi wa Mungu aliye hai.
kisha Nebukadreza iliyokuwa inawaka moto, iliyokuwa inawaka moto, na Abednego, na Meshaki hai, haleluya, anasema hai, haleluya, anasema watumishi wa Mungu aliye hai, baada ya kuona matendo makuu ya Mungu, falme na mamlaka vimebadilika.
Baada ya kuona matendo makuu ya Mungu, Shadraka, Meshaki na Abednego wamebadilisha nini? Shadraka, Meshaki na Abednego wamebadilisha nini?
Mfalme jua ya kwamba hawa watu ni watumishi wa nani?
Falme na mamlaka vimebadilika.
Wa Mungu aliye hai.
Mfalme jua ya kwamba hawa watu ni watumishi wa nani?
Anawaita, anasema Meshaki na Abednego, Meshaki na Abednego, tokeeni mje huku.
Wa Mungu aliye hai. Anawaita, anasema, watumishi wa Mungu aliye hai, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeeni mje.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka ule moto, walisimama kwa imani ambayo inaweza kubadilisha falme na mamlaka, ambayo inaweza kubadilisha falme na mamlaka.
Wakatoka ule moto, wakatoka katika ule moto, wakatoka katika ule moto. Walisimama kwa imani ambayo Mungu atusaidie kanisa, kwa sababu hatujawa na imani ya kubadilisha falme na mamlaka.
Lakini Mungu atusaidie kanisa, kwa sababu hatujawa na imani ya kubadilisha falme na mamlaka.
Sharti ni katika miaka 13 ya moto wa uamsho, ni lazima tubadilishe falme na nini?
Sharti ni katika miaka 13 ya moto wa uamsho,
Ni lazima tubadilishe falme na nini?
wewe unayogopa ya kwamba
Naogopa nikisimama nikaongea ukweli, kwa sababu watu hawa waweza kunipiga, kwa sababu watu hawa waweza kunipiga.
wewe unayogopa ya kwamba naogopa nikisimama nikaongea ukweli, ndugu, hujaupata moto wa uamsho bado.
Sharti mtu afanye nini?
Ndugu, hujaupata moto wa uamsho bado.
Sharti mtu afe.
Ni sharti ujitoe.
Sharti mtu afanye nini? Sharti mtu afe.
Wale watu wenyewe unaokaa nao katika biashara yako, unaokaa nao katika kazi yako, katika biashara yako, unaokaa nao katika kazi yako, je, umewaambia habari za imani ya Meshaki, Shadraka na Abednego ambao walibadilisha falme na mamlaka ya ufalme Nebukadreza?
Ni sharti ujitoe. Wale watu wenyewe unaokaa nao, je, umewaambia kweli imani yako ulio nayo? Umewaambia kweli imani yako ulio nayo? Umewaambia habari za imani ya Meshaki, Shadraka na Abednego ambao walibadilisha falme na mamlaka ya mfalme Nebukadneza?
Unaogopa
Nebukadneza umewambia sawa, lakini kama utakaa sawa, lakini kama utakaa
Kila mmoja awe na sawa, sharti kila mmoja awe na ukafanya biashara yako na watu ukacheka, ukafanya biashara yako, utakaa katika kazi yako, ukajifananisha, utakaa katika kazi yako, ukajifananisha ndugu,
na watu ukacheka ukafanana nao, ndugu, haitakuwepo imani ya kubadilisha ufalme, haitakuwepo imani ya kubadilisha ufalme na nini, kwa sababu tutakuwa tumesahau kwamba yupo Yesu Kristo ambaye wana wa wale akina Meshaki wakadunda katikati ya moto, wakatembea wala dhara lisiwapate katika moto.
kwa sababu tutakuwa tumesahau kwamba yupo Yesu Kristo ambaye alishuka katikati ya moto, akatembea, alishuka katikati ya moto, akatembea, wana wa wale akina Meshaki wakadunda katikati ya moto, wakatembea, wala dhara